Mwanasiasa mkongwe mkoani Kilimanjaro Dr. Godfrey Malisa amesema mwamko wa watu kujitokeza kuwania nafasi mbalimbali ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM umetokana na nia zao za kutaka kukitumikia chama hicho. Hayo yanajiri wakati ambapo Dkt. Malisa naye akiwania nafasi ya uenyekiti wa CCM mkoa wa Kilimanjaro.
Ninagombea nafasi ya mwenyekiti wa mkoa wa Kilimanjaro wa CCM. Nilichukua fomu ile tarehe 2 na leo tarehe 9 nimezikabidhi zile fomu kwa wahusika, tukingoja sasa chama kipitie ule mchakato na hatimaye tujue wameamua nini. Lakini kwa ujumla mchakato umeenda vizuri, uchukuaji wa fomu haukuwa na vikwazo vyovyote, tumepokelewa kwa furaha. Kwa kweli umekuwa ni mchakato wa uwazi sana, na hili limenifurahisha. Kwa hiyo tunangoja, watu wanaendelea kuja kuchukua fomu, wanarudisha, na sijaona lolote ambalo mimi kama mgombea nayeweza kulalamika na kusema hapa hakijakaa sawa. Kwa kweli mambo yanaenda vizuri sana. Mwamko kwa sasa hivi, hata wenzangu ambao tulikuwa nao hapo wananiambia uko vizuri, watu wamehamasika sana sana, wana hamu ya kukitumikia chama, wana hamu ya kuwatumikia Watanzania, na mwamko kwa kweli naweza kusema uko juu.
Dkt. Malisa ameongeza uwazi ndani ya chama katika zama za Rais Samia Suluhu umeongezeka baada ya tamko la mazungumzo kuhusu katiba mpya.
Demokrasia kama ilivyo katika nchi nyingi duniani ina vipindi. Ni kama homa ya vipindi. Kuna wakati inapanda juu, kuna wakati inabaki pale pale, kuna wakati inataka kuteremka, lakini katika ujumla wake, katika zama hii tulionayo sasa hivi, kwa kweli demokrasia inaenda vizuri. Uwazi unaanza kuonekana, chama kimeridhia mazungumzo ya katiba mpya, na kule kuminywa sana kulipokuwepo nyuma kunaenda kukiondoka, na hata ukiongea na vyama vingine vinaridhika na hali, yani ile atmosphere ya demokrasia inaenda vizuri. Kwa hiyo tunaomba Mungu iendelee kuboreka, na siku zote msingi wa upanuaji wa demokrasia unaanzia kwenye chama tawala. Kwa hiyo hata ndani ya chama tawala chenyewe demokrasia inaendelea kupanuka na wanachama wanajikuta wana uhuru zaidi.
Dkt. Malisa ni mwanasiasa wa muda mrefu ambaye mnamo mwaka 2020 alikuwa mgombea wa ubunge jimbo la Kinondoni kwa tiketi ya TLP akichuana na wagombea Maulidi Mtulia wa CCM na Salum Mwalimu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Aidha, Dkt. Malisa amewahi kuwa mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Kumbukumbu ya Stefano Moshi ambaye mnamo mwaka 2015 alichukua fomu ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Kijamii CCK.